Welcome to Rongo Media TV. Today being on Monday, I think you have all have a good afternoon. And there we have a couple of Kenyans who is have been into business for more than 17 years ago. And I would like her to introduce herself. Yes.
Kwa majina naitwa Jacqueline Atieno. Mimi ni mfanyibiashara, niko na mkahawa kwenye barabara ya Mbagathi.
Yes, now again, I will also ask you, how long have you taken into this your business?
Kwenye hii biashara niko na miaka kama 15 nikiwa nafanya hii biashara.
Okay, that's very wonderful. Madam Jacqueline has been to this business more than 17 years right now. And as you can see, it's very progressive. Again, I will ask you, in this your business, are you making losses or you are making profit?
Kwa biashara kuna changamoto, kuna kupata faida na kuna hasara pia zipo. Unaweza ukapata saa zingine wateja, kuna wakati pia unakosa wateja, chakula inalala, hiyo inarudisha kazi chini.
Yes, thank you. David, you know, as usual, the business varies sometimes. And again, I will also ask you, according to now the current economy, how are you doing with the issue of buying foodstuffs like buying sukuma wiki now it is high? How are you buying your products? It is that one a challenge to you or?
Kuna changamoto kulingana na uchumi wa saa hizi na hii mambo ya ushuru. Juu saa hizi kila kitu kimepanda, hakuna kitu iko kwa bei ya chini, na tuko na changamoto kwenye biashara juu unainunua kwa bei ghali, ukileta hapa kwenye kazi unakuta wateja pia wanakataa kwa ile bei unawapea. Sasa tuko na changamoto kuhusiana na hiyo mambo na uchumi na kupanda kwa bidhaa.
Okay, thank you. Dear Kenyans, we will now move in to you see what Madam Jacqueline is facing into his business. Where we will be going to this. Yes, dear Kenyans, this one is where Madam Jacqueline is taking his business through. And as you can see, we are now in the side. I will also again ask you, are you having the challenge of customers coming or are customers nowadays now not coming as usual?
Kama customers saa hizi hawakuji juu tukiona kwa ukweli mtu hata kuja kwenye hoteli na aache kununua unga kwake. Maisha imepanda, bei ya chakula iko juu, hata hiyo unga akifikiria atakuja kula chakula zaidi ya 100 na kitu na nyumba ameacha bila unga, hata kubali kuingia kwa hoteli. Sasa tuko na changamoto, hatuna wateja.
Yes, that's also another problem being faced by Madam Jacqueline. And I will also like to ask you, which kind of food stuff do you eat, do you cook for your customers?
Mimi hasa kwa upande wangu huwa napika chakula za kinyumbani, yani haswa kama ugali omena, samaki, kuku, maharagwe, chapati, vitu kama hizo.
Yes, here where we have, you say you like, right now I can get some chicken, kuku yenye imepikwa sahi. Asante sana. We also have omena. Omena is a very Luo, a Luo very favorite food where if you walk around the lake, you will get it. And if you don't come around the lake, you can just now walk to. Yeah, I never forget to ask you, this your business, how have you named it?
Kwa Mathee's Cafe.
Yes, Mathee's Cafe. Where if you just walk to just smear around to Mathee's area, you will get fulu, omena, mboga kienyeji, nyama, kuku at a very lower cost that favors your pocket. I will also ask to eat with you in this your hotel. Kindly, I will request you just serve me with maybe omena ugali. Yes, and let me have a seat.
Yes, that one was Madam Jacqueline Hotel, where I also want to have that delicious meal as possible. Reporting from Kajiado County, David Onyango,